Niĩ nginya nĩ ndendaga kwĩita, ngĩmwĩra niĩ Boni wakwa okorwo gũthikwo nĩ Kĩengei, na niĩ ndindaingĩra kanitha ya Kĩengei nĩ ngwĩyũraga.
Gũtirĩ.
Boni ndarĩ kandi na Boni nginya gwa Kĩengei ndoĩ athiaga kanitha. Ndamera niĩ Boni ndathomaga gwa Kĩengei, nderirwo we kira, ngĩkũmanio ngĩrwo Kĩengei nũ ũroka gũthikana kũu. Ndamoria mbeca icio no mũthiĩ nacio icio cia maithori. Niĩ nĩ ndamarumire na ngĩmera mũroharagana ta mai ma therũ, ũrĩa mai ma therũ maharaganaga. Ndarumirwo maraya ii.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. This is your favorite host, the one and only Safara Gathimiti. Welcome back. So guys, there's this story about Bishop Ben. Kuna hii story ambao ina trend about Pastor Ben. Pastor Ben nikimtaja watu wanaona kanisa la JCM vile ilianza na msingi mzuri. JCM is one of the church yenye ilianza na msingi ya humble beginning. Na nikisema humble beginning ninamaanisha ni ile church yenye ilianzaga ikifavor ule mtu wa chini, ikifavor Gen Z, ikifavor mtu ajiwezi. Yani hii ni church all about compassion, supporting wale watu wenye wako kwa wakijiweza, unaona? So JCM imeundwa 3 years ago na juzi walikuwa na anniversary. Sasa kitu yenye ilikasirisha watu ni ati during that anniversary ule pastor wa JCM alifanya mistake akamkaribisha William Samoei Ruto. One thing, Bishop Ben wa JCM, kuna video zake nyingi zilikuwa zimetrend hapo awali one year ago akiongea the negativity of this government. Alikuwa anaongea kuhusu the brutal killings za hii government, anasema vile vijana wanauliwa unyama, anasema vile vijana wamekosa job opportunities. Na Bishop Ben alionekanaga one of the pastors ama bishop mwenye alisupport sana Gen Z wakati wa mapinduzi wenye walikuwa wanasemaga no finance bill isipitishwe, unaona? Finance bill isipitishwe. Na sasa unakumbuka hiyo time ndio Gen Z wengi walikufa pale Tao CBD, akina Lex Masai, na tunaona hiyo day Bishop Ben alikuwa anasimamaga na hizi chama za Gen Z, unaona? So Gen Z walikuja wakampenda sana na wakona this pastor ni pastor anatuelewa sisi kama Gen Z, ni pastor mwenye ako na roho ya utu, pastor anaweza move na Gen Z na anaelewa Gen Z. Lakini nataka kwanza nikuwekee one of the video yenye ilitumaga Pastor Ben kwanza apendwe, uone vile alikuwa anaongea vibaya kuhusu this government. Alafu in the same same video nataka nitakuonyesha jinsi Bishop Ben after amenunuliwa na government vile mambo ilienda na mambo ikamchemkia. Have a look, my director, put that video, put that clip, watu waone vile Bishop Ben alikuwa wakati wa finance bill akiongea kuhusu mambo ya Gen Z, mambo ya vile this government iko na brutal killings against Gen Z. Pull that video for me.
Walai guys, nawaambia jana Bishop Ben alijikosea sana pale JCM. Hey, wale mafollowers wote wenye walikuwa mafans wake, wale watu walikuwa marafiki zake wote wote wameamua kumchamba, wameamua kumtusi. Sijui kama unaona TikTok vile mambo imechemuka, sijui kama Facebook unaona vile mambo imechemuka. Mpaka Bishop Ben najua sasa anajiuliza, what, nilifanya nini? Swali yenye nawauliza guys, mnadhani Bishop Ben jana alifanya vizuri ama alifanya vibaya kulete William Samoei Ruto kwenye kanisa? Hiyo tu ndio swali yenye tunajiuliza manze. Juu kila mtu anamtukana, anamtukana. We Bishop Ben raundi amekula matusi. Swali yenye tunauliza, we unafikiria Bishop Ben alifanya vizuri kulete Ruto kwa kanisa jana? Alifanya fiti ama alifanya mbaya? Do you think alimess? Juu alisema kanisa yake ni ya watu wote. Do you think alimess?
Ama ni nini mnadhani ilifanya yeye aamue kualika William Samoei Ruto kwa kanisa? We, nakwambia mambo imemchemukia, mambo imemchemukia sana sana sana, mpaka yeye mwenyewe saizi anastuka penye yako hata anaangalia. Yaani wale watu wenye walikuwa wanasema ni watu wa JCM wote wamekasirika. Utaambia nini Bishop Ben? Nataka uambie Bishop Ben kitu, mtamwambia aje? Mtamwambia aje? Do you think alifanya kitu poa? Do you think alifanya kitu poa? Muniambie hapo. Yes, wacheni nionyeshe Githurai kwenye kulibomore yao. Na I think hii ndio bado imechangia sana watu kukasirika. Wacha nionyeshe vile Githurai walibomore yao. We, hii ndio ile soko yenye ulikuwa unasikia ilipigwa yote chini. Unaona matrakta vile ziko huku. We, so hii ndio inatuma bado watu wakuwa na maasira. Unaona? Yote ilikuwa soko hii. Hii yote unaona huku ilikuwa soko. Unaona matrakta huku kote kwenye unaona kumechimbwa hivi, kulikuwa soko. Huwezi amini, ilikuwa soko. Si unaona huko kando kuko na watu wamama wanashindwa wataenda wapi. So hiyo ndio ilikasirishaga watu. Ilikuwa soko. Unaona vile akina mama ni desperate, wenye walikuwa wanauzia huku manguo, huku kulikuwa kunauzia manguo. Unaona hawa ni wamama wako huku desperate. Hawa wenye unaona huku wanashindwa watauzia wapi.
Unaona kwa ballot box walikuwa wamepangwa hivi paka akashindwa paka na mtu alikuwa na manifesto ya bangi. Alishindwa pastor, bishop, mimi siwezi ingia kwa siasa, wacha nihubiri kwa sababu nyinyi hamtupendi kabisa. Mungu akatupa viongozi, huyu akawekwa hapa, huyu akawekwa hapa, Wajackoyah alikuwa hapa. Bishop mwenzangu anaongea kuhusu uaminifu na utiifu wa Mungu. Hata hamkusoma jina yake, mlisoma majina mawili. Kama hukusoma jina ya huyo bishop, Mungu akusamehe. Mlikuwa mnasoma tu mbili, majina mbili, ile mko na haja nayo. But bishop ako hapa na kola, mkamwacha nyinyi. Alafu baada ya miaka 2 mnatuambia nchi haiendi vizuri na mlikataa kuipatiana kwetu.
Mlikataa Timotheo.
Hiyo ndio dhiki ambayo sasa imekuja. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba nikatumana, nikasema sasa niwatumie mtu mwingine.
Ili nijue imani yenu.
Ili niwajue na nijue imani yenu.
Na ili asije yule mjaribu.
Na ili asije yule mjaribu
akawajaribu,
akawajaribu nyinyi,
na taabu yetu ikawa.
So guys, ndio nilikuwa nakwambia Bishop Ben, umeona jinsi vile alikuwa against the government na vile alikuwa ana support Gen Z, lakini on this Sunday tumeona Amealika rais wa demokrasia ya Kenya na kamkaribisha kwa sana kwa sana. The tongue yenye ilisemaga haiwezi na politician is the same same tongue yenye imekaribisha William Samoei Ruto kwa kanisa. Na sasa hapa ndipo vita ya JCM imeingiliana na Gen Z. Unakumbuka vizuri kabisa, Gen Z walisemaga hata wakati, mnakumbuka kuna kijana alikuwa anaitwa Karuma Boy. Karuma Boy alikuwa ni kijana mwenye babake alikuwa anakufa na ugonjwa wa kansa. And these TikTokers, these Gen Z walianzaga movement kwa kina ule kijana, wakakujaga na a big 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 support. Wakashikana wakachanga kule karibu 18 million without the support of the government. Lakini pale pale ndio Bishop Ben alichipigi in, akachip in, na kwa sababu Gen Z wanamtrust wakaamini this Gen Z, this pastor ndio yule pastor mwenye tunapenda na hawezi tubetray, wakamkaribisha. Kumkaribisha pale ndio Bishop Ben pale alikuja akasema vile atasaidia Karuma Boy mpaka kanisa lake, wale watu wa kanisa lake akina Mofa wakasema watasupport that boy, watasupport babake, na mambo ikakuwa hivyo. Gen Z wakawa trust. Na mnakumbuka mpaka Thanksgiving ikifanywa pale JCM. Thanksgiving ilifanyagwa pale JCM ati kwa sababu Gen Z walionaga Bishop Ben anawasupport, lakini wapi, kumbe Bishop Ben alikuwa ameshaingizagwa mfuko na serikali, lakini ni ile alikuwa anacheza chini, kumbe ni mtu amebaiwa na government na wa Gen Z hawakuwa wakijua. So Gen Z wamekuwa wakisema vile Bishop Ben alichip in kwa hizo project zao za Gen Z. Kumbukeni kuna TikTok hospital ilikuwa inajengago, kama mnaweza kumbuka kuna TikTok hospital ilikuwaga inataka kujengwa. Bishop Ben akasema kwa hiyo TikTok hospital ikimalizika atapeana ile ambulance yake. We, kumbe Bishop Ben ni wa government na ni kama CID wa government chini ya waba, unaona? So Bishop Ben manzi kuchip in pale, amechip in na watu wa kanisa yake manzi, na we wale watu wenye walikuwa wameanza na Karuma Boy wakaanza kuchujwa, wakaanza kurushwa boy, wakaanza kurushwa nje. Sijui kama umesikia hiyo story na nani na huyu madam anaitwa Priscilla Waimani. Ebu my DJ ama my video director, ebu pull that Victor video for me, nionyeshe vile nani anaongea mabaya, vile Priscilla Waimani, vile MC Chris Kirubi, vile nani anaitwa nani, vile Githaiga wanaongea kuhusu vile JCM ilichip in kwa historia ya Karuma Boy, vile kulienda. Nataka uone vile mambo yalienda na mambo yakaanza kuchemka. Video wacha ingie.
Priscilla Waimani, niko ndani ya Iego, Murang'a County. Ndĩ kwa Boniface Mwangi, mwanake ũrĩa twĩrĩga gũthika na kĩeha gĩkĩrũgamia Kenya na Murang'a. Na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, oro rĩrĩ nguraro twĩrĩgĩrĩire nĩ cigũthira rĩ, icio mwacicokia fresh. Ndĩ haha kwa dress Kĩengei na ngũka na rĩtwa rĩu nĩrĩo ngũgwĩta tondũ niĩ nguona arĩ wega ngĩgwĩta Kĩengei. Nĩ wokire gũkũ na ũkĩrĩra maithori marĩ morambu, hũthĩre gĩkũyũ kĩu, ũkĩrĩra maithori marĩ morambu, na oroho ũkĩranĩra ciĩranĩro citacokire gũkinyanĩra cia maheni. Kĩũria gĩkĩ rĩ, ndĩrenda gũkũria ndũgamĩte nginyithĩtie magũrũ makwa tĩri-inĩ wa Murang'a atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ũtũcariti? Nĩkĩ gĩatũma wĩranĩre ciĩranĩro cia maheni? Nĩkĩ gĩatũma ũhenie ciana citũ? Gen Z nĩ niĩ ndamarehete kũu kanitha-inĩ, na ndamarehe mokĩte mena ngoro theru, magĩciragia wameraga maũndũ mama, magĩũka makĩrũgama kĩgongona-inĩ matongoretio nĩ MC Chris na Gĩthaiga wa Cai. Gĩthaiga wa Cai augaga ndathiaga kanitha, no mũthenya ũcio nĩ ndakenire kuona mwana ũcio arũgamĩte kĩgongona-inĩ. Twĩcirĩtie atĩ wĩ wa ma-rĩ, kumbe wĩ mũndũ wa maheni. Nĩkĩ gĩatũma Kĩengei ũtũhenie? Nĩkĩ gĩatũma Kĩengei ũhenie ciana citũ? Nĩkĩ gĩatũma Kĩengei ũtũgarũrũke?
Ndĩna ruo rũnene mũno niĩ hana ta mũciari, oro rĩrĩ tũhorerete wega twĩcirĩtie atĩ kĩhoto gĩa ciana citũ nĩ gĩkuoneka, woka wacokia nguraro iria o fresh. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga, no ngwenda kuga ũũ, nĩ kaba ũngĩkĩhiũha kana ũhore. Okorwo nĩ kũhunjia, hunjia kiugo kĩa Ngai. Okorwo nĩ siasa, gĩtonye ũtwĩre wazi ũrenda gĩtĩ kĩrĩkũ ũgĩthurwo, nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ ũrenda gũkarũgama, nĩkĩo andũ magĩkĩharĩria arĩa mangĩkĩharĩria gũgagũcagũra magũthure. Ndĩna ruo rũnene mũno ngĩmenya atĩ Gen Zs nĩ mareyumĩrĩtie na makahũthĩra hashtag ĩtagwo Kenyans for Kenyans. Ciana icio cikaruta ciringi 10, ciringi wa gĩbaũ, no we magwa moko-inĩ maku, maragũire moko-inĩ ma mũndũ ingĩta mũthigani. Ingĩcokia meciria makwa na thutha na hau kabere, nĩ ndĩrona we ũtũrĩte wĩ mole wa thirikari na nĩ watũconorithia mũno, tondũ ona ihinda-inĩ rĩu ũgĩũka gũkũ ndĩreka mathabu ngona bado warĩ o mole in the name of atĩ we wĩ bishop. Kanitha ĩyo ĩ hau bypass, niĩ ndiũĩ ingĩmĩta atĩa, tondũ kumia ũmũthĩ ndingĩmĩta kanitha, niĩ ndingĩmĩta kanitha, no ndĩmĩtire advertisement agency. Niĩ ũguo nĩguo ingĩmĩta advertisement agency. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Jehova nĩ mũthiringo mũnene harĩa atheru ake moragĩra makahonokio mĩoyo yao. We ũratũhunjĩria kiugo kĩrĩkũ kĩu? Ũratwĩra tũteng'ere mũthiringo-inĩ ũrĩkũ? Ndauga ĩyo wĩtaga kanitha, not a church but advertisement agency, na ndĩna ruo rũingĩ mũno, na nĩkĩo hau nĩ ngwenda kwĩra Akenya aitũ, ongorwo nĩ kũũru nĩ tuge nĩ kũũru, no ongorwo ti kwega tũtige kuga nĩ kwega. Na kumanagia na hau nĩ ngwenda Kĩengei ũmenye ndĩ ta mũtumia Mũgĩkũyũ, mũndũ mũka wa gũciarĩrwo Nyĩrĩ, na ndigũraga guoya, na no nginya njarie ma na njĩre Akenya aitũ nĩ watwĩka ũru, nĩ watwĩka ũru, na we wĩ mũthigani, na njĩra ĩyo ũthiĩte ũkĩgeragia andũ. Ndĩrenda kuga ĩyo ti njĩra njega oro na hanini. Woka warahũra nguraro kũndũ gũkũ watigire we watigire wauga ciugo tũtanona cikĩhinga. Oro rĩrĩ twĩ hakuhĩ kũhonia nguraro citũ nĩ waciarahũra. Ndirĩ na ciugo nyingĩ nguga, no niĩ ndauga ũũ, ndĩ ta mũtumia Mũgĩkũyũ ndĩna ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Ndũnatwĩka Kĩengei, ndũnatwĩka gĩko kĩega, na nĩ watu umetusaliti wewe, nĩ watusaliti. Ngĩtirihĩrĩra njuge ũũ, nyina wa Mwangi, na ithe ndũĩ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũnene, ona hĩndĩ ĩrĩa ruo rwa mũtumia, ongorwo kwĩna kĩndũ njũĩ kĩũru, ruo rwa mũtumia akuĩrĩirwo nĩ mwana, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ahonie nguraro icio o tiga Ngai we mwene, o tiga Ngai we mwene. Mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twamũthikĩra mwana, twamũtigire eika, tũkĩmũtigĩra eika, tũkĩmũtiga eika na Ngai wake nowe ũmũtũragia. Ngwenda kuga ũũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkirire ũguo tuonire wega tũkwaria tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gũkũ nja, gũkũ twatigire twathika Mwangi, gũkũ twatigire twathika mwana wa mũtumia ũyũ. Ruo rwa mwana mũndũ ũrĩa ũrũĩ no mũciari nĩ mũtumia, o ta ũrĩa ruo rwa kanitha mũndũ ũrĩa ũrũĩ nĩ Mwathani Jesu Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ. Tigai gũka gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ atĩ anga ĩno nĩ kanitha. Ndauga wega na ndauga na ndanĩrĩra na kayũ, ĩyo ti kanitha, ĩyo nĩ advertisement agency, na mũtige gũtinda mũkĩhenania. Ĩka atĩrĩrĩ Kĩengei, hiũha kana ũhore, rũgama uga atĩrĩrĩ, ũrenda gĩtĩ kĩrĩkũ ũcagũrwo nĩ andũ arĩa magagũcagũra. Ndĩna ruo rũnene mũno ngĩtiriha nguga ũũ, nyina wa Mwangi, niĩ Ngai ndakũnengera moko-inĩ, ndagũtiga moko-inĩ ma Ngai.
So bro, umeona vile akina Githaiga, vile Priscilla Imani wameongea kuhusu vile Bishop Ben alifanyaga, vile alichipigi kwa hiyo story ya Karuma Boy. So vile alichipigi kwa hiyo story, mambo ya Karuma Boy wakasema ilipotelea hivyo, ikaisha, nyota Karuma Boy ikalost namna hiyo. Sasa kitu enye ilikuja kukasirisha Gen Z sana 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 ni vile Bishop Ben mwenyewe alikuja sasa na akasema that amekaribisha William Samoei Ruto kwa kanisa yake. Wa!
Gen Z hawakuamini. Ule pasta mwenye alikuwa anazika ule kijana mwenye aliuagwa na polisi, ndio sasa ati Bishop Ben amekaribisha William Ruto kwa church yake. Hapo ndipo beef iliingia. Hapo ndipo beef iliingia na Gen Z wakakasirika, wakasema mbona ulitubetray? Wewe ni tumbo lisiloshiba, kumbe wewe ni mbwa mwitu aliyekuwa amevalia ngozi ya kondoo. Unadanganya Gen Z unawapenda, lakini bado wewe ni wa government. So hapo ndipo nani alianza kugeuka, akakuwa kigeugeu. Ukiangalia kwa mazishi ya Boniface Mwangi, Bishop Ben Kiengei alionekanaga mtu alikuwaga na hasira sana kwa mazishi, akiongelea vibaya kuhusu this government, vile inaua Gen Z, vile vijana wameuawa wengi, vile vijana wengi hawana kazi, vile vijana kwa ile mazishi nakwambia Gen Z walipenda Bishop Ben vinoma. Watu wakaona Bishop Ben kweli yeye ndiye bishop. Na hapo Gen Z wakaweka trust yao kwa Bishop Ben, wakasema huyu ndio bishop wetu. Lakini sasa vile Bishop Ben alifanya mistake ni kukaribisha Ruto kwa kanisa yake. Hapo ndipo beef iliingilia. Gen Z wakamtusi, Gen Z wakamwongelea vibaya. Sasa saa hizi Bishop Ben mahali yako anajua na regret, anajiuliza wa, yani ile 5 million yenye nilipewa, hii ndio imetuma Gen Z wamekasirika. Hiyo ndio imetuma vita imetokea manzi. Lakini Gen Z wanasema Bishop Ben aliwasaliti. So mimi swali yenye nataka nikuulize, do you think Bishop Ben alisaliti Gen Z? Unafikiria Bishop Ben alisaliti Gen Z ama hakuwasaliti? Kwa sababu Gen Z wamekasirika. Gen Z kila mahali wanaongea shit. Gen Z kila mahali wanaongea vibaya kuhusu hiyo kanisa. Manzi, ile respect yenye JCM ilikuwa na, ile respect yenye Bishop Ben alikuwa nayo kwa Gen Z iliisha. Na ikitaka kuisha, ikiisha kwa Gen Z, manze ni kubaya. Wacheni niwaambie, mnaona huyu jamaa mwenye alikuwa anaitwa Kasamuel. Kasamuel alikuwa kama Bishop Ben, watu walikuwa wanampenda sana. Watu walikuwa wanampenda sana kwa sababu alikuwa anaonyeshana vile anapigania Gen Z. Kumbe naye Kasamuel alionyesha pesa akageuka Gen Z. Juzi sijui kama uliona clip yake pale Tao. Kasamuel karibu apigwe na Gen Z, akiitwa msaliti. Wewe ulitusaliti, wewe ulitusaliti. The same same vile Bishop Ben alifanya hivyo. Ground 2 itamgeuka. This was Safara Gathimiti ndani ya Kenya 360 News, na nilikuwa hapa kukuonyesha this video vile Bishop Ben Kenya imetuma akasirikiwe sana na Gen Z. Jinsi vile alianzaga akiwa mzuri kwa Gen Z na vile amemalizia akiwa amebetray Gen Z. Remember, this is Kenya 360 News. We are always beyond the headlines and I'm always Safara Gathimiti, na nilikuambia nitakuwa nakuletea zile mambo zina trend unazicheki. Shukran. This is Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. So guys, manze, we are bado tuko kwa zile stories za JCM manze. We, nakwambia kitumbua kimeingia mchanga. Kwa nini nikwambia kitumbua kimeingia mchanga? Kitumbua imeingia mchanga kwa sababu kuna huyu blogger fulani ama YouTuber fulani anaitwa Chuma Moto TV. Chuma Moto TV, baada ya Bishop Ben kukaribisha William Samoei Ruto kwa church yake, kulitokea mazungumzo ya about vile Bishop Ben alienda kuzika ule kijana anaitwa Boniface Mwangi mwenye alikuwa anauzaga mask. Sasa vile mambo ilichemuka, mamake mzazi, mama ya Boniface Mwangi the mask seller, jana ndiye alipasua mbarika na akaongea the reality about vile JCM ilifanya, vile JCM iliingiliaga kwenye mazishi ya ule kijana na vile JCM iliwaacha wakiwa kwenye shida na mataa. First of all, wacha turudi backward. Tujiulize, Boniface Mwangi the mask seller alikuwaga the member of JCM? Watu wengi walishangaaga wakajiuliza, kwani Boniface kwa sababu amezikwa na Bishop Ben wa JCM alikuwaga wa JCM? Watu wengi walidhanigi alikuwaga wa JCM. Pia mimi mwenyewe kwa mazishi yake nilidhanigi ni wa JCM kwa sababu JCM ndio ilimzikaga na Bishop Ben akasema alikuwaga youth wa JCM. Kumbe mama yake alifichwa siri na akasema ilikuwa uongo. Huyo kijana hakuwa akienda kanisa, lakini Bishop Ben aliingiliaga kwa ile story akachip in ndiye apate fame Na ile story ya Boniface Mwangi. We, kumbe ati hata Bishop Ben mwenyewe ati hakupeanaga pesa. Hakutoaga hata ati hakupeaga ile ule mama hakupeago kitu. Unaona? So ule mama alikasirika na alikuwa akidondokwa na machozi akisema vile JCM iliachaka imemfanyia. Ati JCM ilichipigi in, JCM ikadanganyana, JCM ikadanganyana, ule kijana alikuwa wao, kumbe walikuwa wanataka tu fame. Sasa ule mama ametoa the hidden truth na akasema manze JCM wakumfanyaga poa. Bado pale pale ule mama ameexpose the deep secret zenye zilihappenigi on that day. Kumbe ule mama kuna hizi pesa zilikuwa zinatolewa na kina Stephen Kalonzo Musyoka. Kuna hizi pesa zilikuwa zinatolewa na watu wa one term. By the way, kama unakumbuka Eugene Wamalwa alikujaga kwa hiyo mazishi, Kalonzo Musyoka alikujaga kwa hiyo mazishi, na watu wa one term walikujaga kwa hiyo mazishi. Na zile pesa zenye zilipeagwa, kumbe kuna mama mwingine bado gaidi alirukishaga ule mama pesa zake. Kama mnaweza kumbuka, there is a woman alikuwaga na kielele sana, alikuwaga anajifanya ni wa familia, alikuwaga amevaa black and white. Na that woman kwa mazishi ya Boniface Mwangi alikuwaga anajifanya yeye ndiye anakaribisha wakubwa, na pesa yote ilikuwa inatumagwa pale. Manzi alikuwaga ame blackmail kila mtu kwa akili, na watu wote walikuwa wanafikiriaga ule madam alikuwaga wa ile familia, kumbe hata yeye hakukuwa ile familia. Ule madam alikuwaga guide fulani pia yeye, unaona. So ule mama Boniface Mwangi alilia akisema ile pesa yote yenye ilitolewa kwa ile matanga hata hakuna kitu alipataga. That woman ako na a lot of pain. That woman ako na a lot of pain. Kitu ingine inatumule mama baka akasirike ni vile aliona Bishop Ben ati amekaribisha Ruto kwa ile church, and yet polisi wa Ruto ndio walimuuaga. Kitu enye ilituma ule mama baka akuwe na uchungu baka akalia kwa kamera, alisemaga kwa mazishi ya kijana yake vile Bishop Ben wa JCM alionekanaga pastor alikuwa na utu, pastor na support Gen Z, na pastor alionekanaga akikashifu government kwa mauaji ya kijana yake. Ndio the same same church enye imealika ule president. So ule mama alikuwa na makasiriko sana na akasema Bishop Ben hakumfanyiaga vizuri, na tangu hata mazishi Bishop Ben hajawahi rudi huko. So ule mama aliexpose very deep secret na akasema kumbe Bishop Ben alikuwaga ni mtu wa serikali na alikuwaga under serikali. Hata hiyo siku akizikana alikuwaga tu kwa serikali. Ni ile tu alikuwa anataka kuingizaga Gen Z box, ni ile tu alikuwa anataka nitasema nini, alikuwaga anataka kuwa brainwash Gen Z, aonyeshane vile anapenda Gen Z lakini hapendi Gen Z. Sasa Bishop Ben saizi ako pabaya kwa sababu mpaka ule mama manzi alilia akimlaani akisema wewe Bishop unajifanya vile unapenda Gen Z lakini bado wewe uko na tamaa. Nataka nikuonyeshe video yenye inaonyesha vile ule mama aliongea maneno ya uchungu kuhusu Bishop Ben. Have a look, my director, put that clip ndio mpenzi mtazamaji aweze kujionea.